Yesu, Jesus Titanic, gwiji la magwiji. Siku hizi vijana waliniita gwiji, unapambana sana. Nataka nikufunze utajiri wangu mkubwa mahali upo, si kwa hizo hela za kuhesabu. Achana na hizo, hizo niko na a lot of million. I tell you the truth, niko 25 years, mimi niko na more than hapa Kenya, wachana na nyumbani, hapa Kenya, Nairobi, Kisumu, wapi, hizi kaunti zote za Kenya 40 something. Nataka nikwambie ukweli, mimi hapa Kenya niko na utajiri ambaye unakadiriwa zaidi ya milioni 15. Vitu zangu zote zenye niko nazo, nikisema niziuze zote, ziko zaidi ya milioni 15. Hiyo hata sitaendelea nayo. Nataka nikufunze kitu. Utajiri wangu ni nini? Mimi ninajua kunyoa. Mimi ninajua kutengeneza nails. Mimi ninajua kushuka nywele. Mimi najua kutengeneza dread. Mimi najua kazi yoyote inaendana na mambo ya urembo, iwe saluni, iwe kinyozi. Number one. Number two, mimi ni dereva wa pikipiki. Number three, mimi ni dereva wa gari. Number four, mimi ni mtu najua kuchomelea. Mimi ni fundi. Ndio maana umekuwa sometime unaniona kama ni saluni yangu najenga mwenyewe, kama ni nyumba ya kuku najenga mimi mwenyewe. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo navijua sana. Mimi nikiwa na miaka 16 nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha meli. Unanielewa vizuri? Na isitoshe pia kitu kingine kitakushtua sana ufiku na nyamanza, mimi nimesoma. Lakini pia zaidi ya kila kitu mimi ni mtu ambaye naitoa ndege hapa mpaka inafika kwenye inaenda salama kwa miaka yangu 25. Hii talent niko nayo kwa akili yangu, ungekuwa nayo wewe ungekuwa tajiri. Wacha ujinga, huwezi shindana na mimi. Isitoshe pia I am superstar, mimi ni artist mzuri zaidi kama mnavyojua, mwimbaji bora sana, si mnajua hii? Kwa hivyo tafakari na vitu vingapi vinaweza kunipa pesa ama kuniajiri, na ujitafakari unajua vitu vingapi. Mbuzi wewe.